Uandishi wa nyimbo, kwa maana ya nyimbo kama nyimbo, wimbo kama wimbo, ni kipawa, ni talent, umenielewa? Lakini kuwasilisha ujumbe, sawa, wa kimungu, ujumbe ambao umebeba kusudi la Mungu, umenielewa? Sio kipaji, sio kipawa. Yaani utunzi ni kipawa, lakini kuwasilisha kusudi na ujumbe wa kimungu sio kipaji. Ndio maana wako watu ambao hawawezi kutunga, lakini wanaweza kuwasilisha ujumbe wa kimungu kwa namna nyingine yoyote. Na kuna watu ambao wanaweza kutunga, wana kipawa cha utunzi, lakini hawawezi kuwasilisha ujumbe wa kimungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapotaka kukutumia, anatumia vyote alivyowekeza ndani yako. Mfano, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa kama Samson. Wana mabavu, wana nguvu, wana kila kitu. Wengi ambao probably wangeweza kupambana na Samson, ambao probably tunaona Wamasai wangapi wanaua simba na wanakuja town wanatuambia kwamba mimi nimeua simba sana.
Kawaida.
Ni kitu cha kawaida. Lakini linapokuwa la kimungu, Mungu ana invest kusudi la kwake. Na hilo kusudi ndo linalokuja kuzaa matunda. Kwa hiyo ina maana Samson ukimtoa kwenye kusudi la Mungu, bado ana uwezo wa kupigana kama kawaida. Yaani usifikiri eti Samson ungekutana naye hivi. Hata kama Biblia inasema alipokuwa anajiriwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu alikuwa anamjilia Samson. Samson hajajiliwa na Roho wa Mungu, one on one ukamtest ungempiga.
Unaweza ukamudu.
Huwezi kumudu bro, anakupiga vizuri kabisa na anakukalisha. Lakini alipokuwa anajiliwa na nguvu za Mungu, alikuwa anajiliwa kwa ajili ya kusudi la kimungu. Kwa unapokuja kwenye swala la utunzi, mimi ninapoandika nyimbo, nikisema naandika tu wimbo kama wa kawaida, natumia kipawa, natumia kipaji. Lakini linapokuja kusudi la kudhihirisha kile ambacho ni cha kimungu, kipaji changu si kazi tena, bali ile message. Na sasa Mungu anapowekeza hilo, kwa sababu alishatangulia kuwekeza kipaji, hivi vingine vyote vinakuwa tu vina flow, kwamba okay, ujumbe ni huu, alafu hebu tumia kipawa ambacho nilikupa. Kwa uwasilishaji unakuwa ni rahisi. Now back to your question.
Goodluck, wewe una